Kinahusu safari ya mtoto wa kike, mambo ambayo yanapitia kuanzia ile point anazaliwa hadi anaanza makuzi. Kuna vitu vingi anapitia ambavyo vinamfanya asipate ule uwanja wa kuonyesha ndoto zake. Kwa mfano, ndoa za mitotoni, mimba za utotoni au ukeketaji. Kwa hiyo lengo ya hichi kitabu ni kuonyesha kwamba msichana ana uwezo wa kufanya maamuzi magumu ambayo yanaweza kupindua kila kitu katika jamii ambayo ina mawazo hasi juu ya msichana. Kitabu hakijareflect tu kwa ajili ya msichana wa kijijini, kwa sababu wapo pia wasichana wa mjini wanapitia changamoto kama hizi. Kuna wasichana wa mjini ambao wanaolewa katika umri mdogo na wanapata mimba pia katika umri mdogo. Kwa hiyo hichi kitabu ni kwa ajili ya msichana wa kijijini, msichana wa mjini na msichana yoyote ambaye amezaliwa kuwa msichana.
Na labda wazo lilitokana na nini hasa? Ulikuwa na marafiki zako, mlikutana vipi mkaja na hilo wazo, uliambiwa na mtu au wewe mwenyewe ume experience chochote kuhusiana na hayo mambo ya haya?
Wazo lilitokea ni kwa baba yangu. Nyumbani kwetu baba ametulea katika mfumo wa usawa sana. Na nakumbuka nilipokuwa mdogo kama wa miezi 9, mama yangu alihitajika kwenda masomoni nje ya nchi. Watu wengi walikuwa wanamwambia baba awache, mwache abaki hapa alee familia, usiache, yani walikuwa wanamwambia maneno ya kumkatisha tamaa baba, kwa sababu yeye peke yake ndo alikuwa wa kunilea mimi. Lakini baba yangu alisimama na mama yangu. Kwa ule umri wangu mdogo alimruhusu mama aende kusoma. Kwa hiyo hata katika mazingira ya kawaida, pamoja na kwamba baba aliambiwa watoto wa kike hawana thamani, baba yangu alisimama na sisi. Kwa hiyo nilitaka nionyeshe kwamba nataka kuona wanaume ambao wanakuwa kama baba yangu au zaidi, na wasichana ambao watakuwa kama mimi au zaidi. Kwa sababu kitabu hichi kimebase katika true narrative ya mtoto wa Kitanzania, ilikuwa ni lazima uende ukaone au ukashuhudie au ukapate zile hadithi za kweli za mtu ambaye alipitia ukatili wa kijinsia akapona, au mtu ambaye alipitia ukatili wa kijinsia lakini bado yupo katika hiyo shida. Kwa hiyo lengo la kufanya hivyo ilikuwa ni unapoandika kitu na unapompatia mtu asome na ajione kwamba yupo ndani ya kitabu. Kitabu changu kinapatikana online na offline. Online kitapatikana kupitia application ya Amazon pamoja na Soma Hub application, na offline kitapatikana hapa ofisini, halafu vile vile kitapatikana maktaba ambayo iko pale Mlimani City, na zaidi kwa ambao wako mikoani kutakuwa kuna mawakala wataotangazwa katika application ya Soma Hub.
Na bei?
Bei ni 10,000 ya Kitanzania. Na naomba tena nikufahamishe kuhusu hii bei. Unaponunua hujinunulii kwa ajili yako au kwa ajili yangu. Unanunua ili uokoe maisha mengine ya msichana wa Kitanzania.
Nimekisoma kitabu cha Gertrude na amejitahidi sana kuzungumza na kizazi ambacho amekilenga kwa lugha ambayo pengine mtu mwingine asingeweza kuisemea. Anazungumza na mabinti wadogo ambao katika umri ambao kwenye hatari ya kuolewa na hatari ya kukeketwa. Nadhani wasichana wa miaka 10, 11, umri kama huo. Na wakati mwingine wana lugha yao, wana namna yao ya kuyaelewa mambo. Kwa hiyo ameweka kitabu chake kwenye lugha nyepesi ya simulizi ya hadithi ya binti anaitwa Anangisye, ambaye mazingira yake na maisha yake pengine yanafanana na wengine wote. Ni binti aliyekuwa na ndoto, ni binti aliyepata ajali nzuri ya kukutana na taarifa kutoka kwa mwalimu wake aliyemwelewesha kwamba kukeketwa sio fashion, kuolewa mapema sio fashion, kuna mazuri yajayo yanayofurahisha zaidi kama utaendelea na shule. Kwa aliporudi nyumbani, mtihani wa kwanza ambao kila mtu angeutegemea pengine angepambana na baba yake, lakini mtihani wa kwanza ulikuwa mama yake. Mama hakuelewa kwamba mama yake alisema kwamba mwanangu, umerogwa. Hichi unachokifanya sasa hivi umerogwa, na huko shuleni wamekutia ujinga, utaniletea matatizo mimi na kwa baba yako. Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo lea za kupambana na mfumo dume. Wakati mwingine tunafikiri tu ni kupambana na wakina baba, lakini kwanza kupambana na mama yake, alafu akaja shoga ya mama yake, baada ya kuwazidi wote nguvu na kupambana na baba yake. Lakini baadaye kutokana na ujasiri aliouonyesha na ari aliyoonyesha, mama yake aliamua kumuunga mkono, akaenda kufanya kwenye masomo, hakuolewa mapema, hakukeketwa, akarudi baadaye akiwa mwanamke mwenye mafanikio makubwa. Na pale kijijini, cha kwanza ambacho kinafurahisha ni kwamba baada ya kurudi mafanikio, baba yake ndio alimpokea wa kwanza na kuanza kujigamba kwamba bwana, angalia mwanangu niliyezaa. Mimi nilijua tu huyo ana akili, ambayo inadhihirisha ule msemo ambao tumezoea kwenye jamii kwamba mwana mwerevu ni mtoto wa Wa baba yake, mwana mpumbavu ni mtoto wa mama yake. Kwa hiyo Gertrude ametuonyesha kwamba hata pale ambapo mtoto analazimika kuwa na ujasiri wa kukataa jambo, kama jambo analosimamia ni la muhimu, basi ujasiri huo ni mzuri. Aliwahi kusema Mzee Karume nyuma huko, marehemu Mzee Karume, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, kwamba usiogope kugombana na mtu kwenye jambo mtakapokuja kupatana baadaye. Kwa hiyo Gertrude aligombana na mama yake, aligombana na baba yake kwa jambo ambalo baadaye walikuja kupatana. Ilikuwa ni jambo la heri.
Nashukuru, lakini kabla hatujamaliza.
Okay, jina langu ni Irene Fugara, ni mkurugenzi wa Bright Jamii Initiative, na siku ya leo tumepata fursa ya kuwa moja ya washiriki katika uzinduzi wa kitabu kinaitwa Dear Girl Child, na ni kitabu ambacho kinaongelea hasa masuala ya haki za mtoto wa kike na namna ambavyo masuala mbalimbali ya katika jamii yanavyoweza kumkandamiza mtoto wa kike kutokana na mazoea na mfumo dume uliopo na tamaduni zetu tulizonazo. Kupitia kitabu hiki, lakini pia kupitia hata harakati mbalimbali ambazo tayari tumekuwa tukizifanya, napenda sana kutoa ujumbe huu kwa watoto wa kike kwamba wajitokeze kuchukua fursa mbalimbali, na ujasiri wa kuchukua fursa unaanzia pale ulipo, kuanzia nyumbani, kutambua haki zako, kutambua wajibu wako, lakini pia kuweza kusimama kwa ajili ya kuongelea haki zako.
Asante sana Sylvia. Kwanza niseme tu pongezi zangu za dhati sana kwa Gertrude na timu nzima kwa kutukutanisha hapa kwenye uzinduzi wa kitabu hiki muhimu sana ambacho naamini kinaongeza story, hadithi na namna ambavyo wasichana wanajipambanua kwenye masuala ambayo yanawahusu. Ninachoweza kusema ni kwamba nafikiri tunachokiona kwa wasichana na jitihada ambazo hizi kwa mfano Gertrude anazozifanya za kuja na kitabu kama hiki cha Dear Girl Child Be Brave ni matokeo ya mifumo yetu ambayo kwa muda mrefu imekuwa inakandamiza hasa wanawake na wasichana kwenye jamii yetu, kiasi kwamba wasichana wanaona ni tutumie namna gani ambayo inaweza ika challenge hizi tamaduni, mila, socialization, normalization, kwamba wasichana wanatakiwa kuwa wa namna fulani au huu ndo ukuta, hutakiwi kuzidi zaidi ya ukuta huu. Kwa hiyo niseme tu kwamba pamoja na kuwa tumekuwa na tamaduni na mifumo mbalimbali ambayo inakandamiza wasichana kuonesha uwezo wao, bado kuna jitihada ambazo zipo wasichana wanazifanya ili kuweza kupingana na mifumo hii kandamizi, na nafikiri uzinduzi wa kitabu hiki ni moja ya hizo jitihada ambazo tunaziona.